Naam, wazee wa jamii ya Maa kaunti ya Kajiado walifanya sherehe za kutabiri jinsi msimu wa mvua za vuli utakavyokuwa kaunti hiyo.
Na wazee hao walisoma matumbo ya mbuzi na kubaini kwamba kaunti hiyo itapokea kiwango cha chini ya wastani cha mvua msimu huu.
Aidha, idara ya utabiri wa hali ya anga imekubaliana na ubashiri huo kuhusu hali ya anga itakavyokuwa kuanzia mwezi Oktoba hadi mwezi Disemba mwaka huu.
Na Robert Masai na taarifa hii.
Macheo, kaunti ya Kajiado, tukio la kitamaduni lenye umuhimu mkubwa. Mzee Moses Olenginai na wenzake wako kwenye shughuli ambayo wameifanya kwa miaka mingi. Wanatumia ujuzi wa kitamaduni kubashiri hali ya anga. Kwanza mbuzi wa kiume huchinjwa, kisha anachunwa ngozi na wazee kuanza kukata nyama, wazee hao wakilenga sehemu za utumbo. Kwa umakini mkubwa wanakagua mishipa ya damu kwenye utumbo huo na hatimaye wanaibuka na ubashiri.
Hii mvua ya kwanza ya mwezi wa 10 iko, lakini sio mingi, ni kidogo sana, kwa sababu vile hii kitu inaonyesha kwamba ni kidogo.
Kwa kuona mara kuona damu vile inaenda kwa vein au kwa mshipa, tukaiona ya kwamba ni kidogo, sio ile mvua ambayo inaweza kuonyesha kwamba itanyesha mvua mingi sana.
Ujuzi huu wa kitamaduni pia hutegemewa na idara ya utabiri wa hali ya anga Kajiado. Safari hii matokeo waliopata wazee yanalandana na utabiri wa kisayansi.
The entire Kajiado County itapata near average to below average rainfall. And below average rainfall itapatikana, it will be found in the south sub-county and parts of the east, south part of it, and a part of central, that is south part of it. But the entire county, that is the north, west, and the central north part of it, and the eastern part of it, itakuwa near average to below average rainfall.
Wazee wamekuwa wakitabiri hali ya anga na misimu kwa kutazama tabia za wanyama na ndege, kuchanua kwa maua, kusoma mawingu na nyota. Ubashiri wa kitamaduni huarifu maandalizi ya wafugaji na wakulima Kajiado.
Tunahimiza kwanza tuangalie mambo ya mifugo, namba mbili mambo ya kilimo, pia tuangalie mbegu ambayo utapanda ikuwe ni mbegu ya haraka haraka.
Iweze kuweka mikakati bora ya vile tutaweza pambana na hii hali ya kuwa na uduni wa mvua.
Baada ya shughuli ya ubashiri kukamilika, nyama ya mbuzi huyo huandaliwa na kuliwa na wanaoshuhudia shughuli hiyo. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.